Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Jana tulielezea kuwa hakuna ibada yoyote iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila kuna hikma ndani ya ibada kama hiyo. Kuna ibada zimejulikana hikma zake, kuna ibada hatukujua hikma zake, na tukaelezea mumin atakiwa awe na maukifu gani, kwamba je, asifanye ibada yoyote mpaka ajue kwa nini ikawekwa. Tukaelezea na tukaeta mifano, tukasema hakuna vibaya ikiwa mtu amejua hikma na siri gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameweka katika ibada kama hii. Kwa kuwa sisi tuko kwenye ibada ya saum, tumeona ingependelea angalau tuguse kidogo, tujue hii saumu ina hikma gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuwafanya wale wamchao Mwenyezi Mungu wapate kuzitoa zile hikma, ima kutokamana na aya au kutokamana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukaeleza hikma ya kwanza alielezea yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lakini hapa ndipo mahala ambako kwamba kwatakiwa tusimame sana, kwamba hikma la'allakum tattaqun. Tumewafaradhia saumu, si maana mukonde, si maana mupate afia, si maana mupate hichi na hichi, la, ni maana mupate takwa, mupate kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mwenyezi Mungu ametufaradhia saumu kwa maana tupate takwa, ina maana yule alopata takwa kabla ya kufunga, ni maana akifunga ile takwa itafanya nini? Itazidi, ata extend ile takwa. Maana yule ambaye kwamba hana takwa akifunga na yeye ataanza kupata nini? Kupata takwa. Lakini sasa takwa ni nini? Maana yake ukiambiwa ukienda mahala fulani utapata kitu fulani, kama hukijui kile kitu utauliza nitapata nini? Mwambie bwana, ukienda kule utapata mazuri. Utakwenda tu wewe, ukifika ukwambia mazuri ni yapi? Mazuri utakutolea kiswa cha juha. Makosa ni yako, kwa nini usitake kuyajua hayo mazuri? Hata kufanya kazi utaona katika sharia hairuhusiwi, umwambie awe fanya bwana, usijali nitakufurahisha. Ukifanya kisha akikufurahisha ukamwambia inshallah Mungu akupeke Maka. Yaani ndio malipo yangu. Wewe ufurahi kwenda Maka? Ama mimi sifurahi, mimi nitaka kwenda hoteli kula. Mtu anandaa, wewe umwambie Mungu ajalie uende Maka, mwambie mpeke hoteli. Mwanzo yeye hamu yake kwenda hoteli. Baada ya kisha kutoka hoteli hapo akili ya kwenda Maka itakuya. Haifai katika sharia, haifai kuagana malipo nitakufurahisha. Kwa hiyo sasa wewe Mwenyezi Mungu amekwambia ukifunga utapata takwa. Sasa hii takwa ni nini utakayokuipata? Nini takwa? At-taqwa wanazuoni wameileta kwa ibara tofauti tofauti. Sayyidina Ali bin Abi Talib asema at-taqwa huwa al-khawfu min al-jalil. Utapata kuwa wewe wamuogopa al-jalil, mwenye utisho, wamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila ulifanyalo. Kila ulifanyalo, kwanza wewe angalia Mwenyezi Mungu katika hili yuwasema nini, ataka nifanye vipi. Kila uliachalo Mwenyezi Mungu ataka niache vipi. Sababu zingine waweza kufanya wewe lakini sivyo kwa mujibu atakavyo Mwenyezi Mungu. Waweza kuata sio kwa mujibu atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-khawfu min al-jalil wal amalu bitanzil, na kufanya kwa namna ilivyokuja Qur'ani kututaka sisi tufanye. Qur'ani yataka sisi tufanye namna gani? Mathalan katika kuamiliana sisi wenyewe, sisi kwa sisi, Qur'ani yataka tuamiliane kwa muamala gani? Yataka kuamiliana kwa muamala wa tabia njema, kwa muamala wa kusameheana, kwa muamala wa kusaidiana. Hii ndio Qur'ani ilivyotuamrisha.
Na lao watu wangekuwa waamiliana kwa namna tu inavyotuamrisha Qur'ani, kila mmoja angeupenda Uislamu. Tatizo la kuwa watu hawaupendi Uislamu kwa sababu hawayauona Uislamu, wameona Waislamu. Watu hawayauona Uislamu. Zamani watu walikuwa kwa wakisilimu kwa kuuona Uislamu kabla kuwaona hawa Waislamu. Utamuona mtu alikija akiuliza, kwani hawa wako kwenye dini gani? Akiambiwa hawa ni Waislamu, akisema kama hawa ndio Waislamu basi mimi nataka dini yao. Lakini leo imekuwa swala ni kinyume, kwani hawa si Waislamu? Umeona? Sijui umenifahamu tofauti. Tofauti zamani mtu hajui hawa ni nani, lakini ule muamala wanavyoamiliana wao, wakiuliza hawa wako kwenye dini gani, mbona wana matendo mazuri sana, mbona wafanyiana mazuri sana, mbona wasaidiana vizuri sana, hawa wako kwenye dini gani? Waambia hawa dini yao ni Uislamu. Ikiwa hawa dini yao ni Uislamu, basi na mimi nataka hii dini. Lakini leo imekuja kinyume, mtu akiona huuliza, kwani hawa si Waislamu? Mbona kama hawa ni Waislamu sivyo nilivyosikia Uislamu na hawa walivyo? Au Uislamu ni kitu na hawa ni kitu kingine? Hawa ni Waislamu bwana, tena watoka msikitini hivi sasa. La haula. Haya, toka msikitini hali ni hini, ule asoingia ana hali gani? Ndio yule Mwamerika aliandika, alisilimu, baada ya kusilimu akaandika almuslimuna yuhjibuna alislam, Waislamu ndo wanaoblock Uislamu, watu kutoingia kwa yale matendo yao. Maanake wewe utasikia watu watendeana, Uislamu ni uko mbali na namna unaoamrisha, unavyotuamrisha. Ndugu, baba na mama wamelelewa nyumba moja, mambo yayafanyayo ni tofauti. Sasa ndio Sayyidina Ali akasema kumcha Mwenyezi Mungu si mujarradi wa kuja kuswali tu, si mujarradi wa kuwa wewe utafunga tu, si mujarradi wewe utashika mswahafu kila siku ahitimisha. Al-amalu bitanzil, kila ulifanyalo walifanya kwa mujibu wa Qur'ani ilivyoamrisha, kila uliachalo waliacha kwa mujibu wa Qur'ani ilivyoamrisha. Hakuna katika Qur'ani utakuta mahala imetuamrisha tukatane. Hatuna katika Qur'ani utakuta kuna mahala imetuamrisha tudhulumiane. Hakuna katika Qur'ani kuna mahala imetuamrisha tunyanyasane. Hakuna katika mahala katika Qur'ani imetuamrisha tutendeeshane nguvu, mnyonge msonge. Hakuna. Kwa nini sasa haya yatokea kwa Waislamu? Ni kwamba matendo yao wayafanyayo hayaambatani na mujibu wa Qur'ani inavyoelezea. Kwa hiyo wewe mwaambiwa ukifunga itakupelekea hii funga yako. Ukifunga, lakini tufahamiane Kiswahili, ukifunga. Jana hapa tulielezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema rubba saimin laisa min siyamihi illa al-jua, wengi wanaofunga hawapati hadhi katika funga yao ila ni ndaa, manake hawafikii malengo. Waambiwa kwamba ukifunga wewe utapata takwa, la'allakum tattaqun, wewe utapata takwa. Jana mimi na wewe tumefunga, kuna takwa gani ambayo kwamba tumeipata? Ndaa ulihisi, lakini takwa umeihisi? Lazima utake kujua. Wewe wafanya kazi ukiwa huoni natija na hutambui hii kazi sijui yaleta faida yaleta hasara, utakwambia wewe huna akili. Kiulizwa bwana, vipi kazi yako bwana, angalau income yake, hata sijui na income haina. Hebu tutakuhesabu vipi wewe mtu kama wewe? Lakini mimi nimefunga jana, mimi nimefunga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia manistawa yaumahu fahuwa maghbunun, yule ambaye kwamba jana yake na leo ziko sawa sawa, huyo maghbunun, amepata hasara. Kila mfanyibiashara, mimi napenda kwenda na mifano, kila mfanyibiashara kwa biashara tofauti tofauti, sawa ya magari, hutaka kujua mwezi jana na mwezi juzi hesabu vipi, zimepanda au zimeshuka, au sio bwana? Ehe. Na mfanya kazi ya duka cosmetic, hutaka kujua jana ameuza ngapi na leo ameuza ngapi, tofauti ni nini? Jana tumechelewa kufungua, leo tumechelewa kufungua, jana tumechelewa kufunga, ni leo tumechelewa kufunga.
Jana kwa nini wateja walikuwa kidogo? Jana ilikuwa ni mvua mvua. Oh. Jana kwa hakuna mvua na leo ilikuwa hakuna mvua. Nini? Jana hakuingia watu. Jana waliingia watu. Basi huyu kisirani mbawa huyu jana labda alioingia badala ya kutekateka naye alikuwa amekasirika. Maana watu wengine huona siri ya kuuza ni kutekateka. Hata katika mambo ambayo kwamba mmoja ni makosa ni wanawake kutekateka na customer. Tekateka na customer akiwa wanawake. Lakini ati dada, mbona hucheki bwana? Kwani yeye amewekwa pale kuuza meno? Yeye amewekwa kuuza bidhaa. Wewe kwani akikuuzia meno akiteka ndo zile bidhaa umeshuka bei? Na yeye yule mwanamke naye kila ingiao ta kutekateka naye, kukosa heshima, kukosa murua, kukosa adab. Wewe wauza bidhaa, hujiuzi wewe. Ukiteka bidhaa ni ile ile, wewe umekuja dukani upate kutekeshwa? La, mwanamke lazima awe na razana. Sasa lazima huyu mwenye biashara yeye atatafuta kisababu, kwa nini tulivyouza jana ndivyo tuliuza leo, na ilikuwa yatarajiwa leo angalau tufanye nini? Tupande, au sio? Sasa mimi na wewe jana tumefunga, lakini umeangalia kuna tofauti gani funga ya jana na leo? At least kidogo umepanda daraja. Mwenyezi Mungu asema la'allakum tattaqun, mukifunga mutapata takwa. Ngao umepata 1% katika 30%, au ukigawanyia siku 30, siku 30 ukigawanyia hizi siku 30 kwa jana tu yatakawe kiasi gani wewe umepata? Je, umeihisi hiyo moja? La'allakum tattaqun, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi. Ni kama nilivyozungumza tena na irudilia tena, jamanini, binadamu aweza kukuahidi ukifanya jambo fulani utapata kitu fulani, ufanye na usipate. Sisi pia utaona hapa uambiwa ukinichagua mimi mji huu utakuwa safi, nzi atakuwa hakuna tena hapa, ndio uona wamezidi na mbu na kunguni. Umenifahamu? Sizungumzii kama mimi kuzungumzia na kusudia Mombasa, anakusudia huu ulimwengu wetu wa Kiafrika wote. Ni kila mahala mtu uahidi, afadhali atuambie sitowafanyia, pengine atatufanyia, maana utakuwa huna tamaa. Lakini Mwenyezi Mungu akikuahidi kwamba ukifanya ni hakika utapata. Sasa mimi nimefunga, mbona sikupata takwa? Mungu ahadi yake si ya kweli? Lazima tujiulize. Mimi nimefunga na Mungu ametuambia mkifunga la'allakum tattakun, ni hakika. Mungu hakusema henda, la'allakum, hakika. Sasa mimi nimefunga, mbona sikupata takwa? Je, ahadi ya Mungu si ya kweli? Ushajiuliza swala hili? Tutapata jawabu ni kwamba jawabu ni kuwa wewe hukufunga. Sikwambii wewe kwamba nakukusudia wewe, nasema huyo atakaye kusema. Usiniambie ustadhi, mbona unaniambia mimi? Wewe wewe si wewe. Wewe umepata. Ule ambaye ajiona hajapata basi ajue kwamba bado hujafika. Ukifika kuwa wewe umefunga utapata takwa. Takwa ni nini? Kitu cha kwanza alkhawfu min aljalil, utakuwa umeogopa Mwenyezi Mungu. Cha pili wal amalu bitanzil, kila ufanyacho wafanya kwa mujibu wa Qur'ani ilivyozungumza. Ukiuza wauza kwa namna Qur'ani ilivyokuamrisha uuze. Ukinunua wanunua kwa namna ya Qur'ani ilivyokuamrisha ununue. Cha tatu wal istidadu liyaumir rahil, kujiandaa siku ya kuondoka. Kujiandaa nini maana kujiandaa kwa siku ya kuondoka? Kwamba ni kwa wajua wewe utakufa. Hili kila mmoja ajua yeye atakufa. Hakuna mwenye akili asemao kwamba mimi sitokufa, ingawa yeye husema mimi bado. Hakuna asemao mimi hufa. Hakuna asemao mimi hufa. Hata mimi nitoa darasa sisemi mimi hufa, unasema mimi nitakufa. Lakini suala kujiandaa liyomi rahili, kujiandaa kwa wewe utakufa, kwamba umejiandaa ma baada kufa, yani yaliyoko baada ya kufa. Nikikwambia wewe bwana, kesho utasafiri, ngambia mimi niko tayari. Ehe, umeshafunga begi? A, tanunua hoko. Tukamwambia wewe hujajiandaa safari, au sio?
Kujiandaa safari ni kwamba kwa wewe umejiandaa na safari ni kukuona unao tayari umeshaweka vifaa vya kufanyia nini, ima vya kusafiria au vya kutumia ukiwa safarini, au sio? Sasa wewe tukakuuliza, madha a'adatta lirihlika, umejiandalia nini kwa hii safari yako? Una nini uliojiandalia? Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu wa ardhah alikuwa asema, ajibtu liman dakhala alqabra bighairi zadin kaifa la yahlik, kaman dakhala albahra bighairi safinatin kaifa la yaghriq. Mimi nashangaa mtu aingie kaburini bila ya zawadi, hana zawadi zozote. Na Mwenyezi Mungu anatuambiaje katika Qur'ani? Watazawadu fa inna khaira zadi. Umeona hii takwa, kwa sababu safari hii yataka zawadi. Sasa zawadi yenyewe Mwenyezi Mungu akatuambia watazawadu, ayo andalieni basi zawadi. Fa inna khaira zadi attaqwa, bora wa zawadi ni hiyo hiyo takwa hii tuizungumziao. Na dalili kwa hii safari yataka zawadi ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Aba Dharr, ya Aba Dharr jaddidi safina fa inna albahra amiq, tengeza jahazi yako vizuri, sababu bahari utakao kuipita nina kina, yani ina shimo refu, ni deep sea kwa lugha ya sasa tunene hiyo. Wa akthir minazadi fa inna safara tawil. Ona kawaida Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia kithirisha zawadi. Kawaida anayesafiri kwenda Marekani akia hataki kuetea apple moja tosha, au sio? Lakini akiwa toka Nairobi akuetea apple salala, akitoka Pakistani ndio uzao pale, atoka Pakistani takuetea apple, toka Malindi ngakwete na halwa ya bawali, mefika Wito akwete ngana na bania, metoka Amu akwete pia nga labania za kishata, usimwambie labania za kopa, wanaume hawapeani zawadi za kopa. Mwanambia ustadhi, ukija nilete na mimi makopa, umwambia yale makopa uone amebeba alama alafu ile mume humpa mke, wewe utaka mume mpe mume, sasa kwa mtihani tena. Sasa amekwenda Amu atakuletea zawadi za kiamu, au sio? Akienda Dubai ataleta zawadi kiasi cha Dubai, akienda Amerika ataleta, kila akienda mbali safari. Sasa wewe ndio akhira, zawadi atakikana kiasi gani? Makontena kwa makontena tena ya 40 feet baba. Lakini makontena yenyewe ni ya amal, ni ya ibada, sio nene makontena basi takwenda Kongo wewe ukangate mitumba uyaze makontena. La, ya ibada, ya taa, ndio zawadi zitakanao. Wa akthir min azadi fa inna safara tawil. Ona, lakini kisha akamwambia neno moja ndo muhimu zaidi, wa akhlis min al-amal, wa akhlis min al-amal. Kwa nini amwambia akhlis min al-amal? Ukifanya fanya kwa ikhlasi. Faman kana yarju Allaha wal yawmal akhir falyamal amalan salihan wala yushriku biibadatihi ahada. Na Mwenyezi Mungu ameweka wazi katika Suratul Kahfi, yoyote atakao anamtarajia Mwenyezi Mungu na anaitarajia akhira, hakuna ndia kuweza kuipata ila ukifanya ibada uifanye kwa ajili yake tu. Akhlis min al-amal. Ukifanya amali yoyote, ukienda mahala, ukitoa, ukipokea, ukiswali, ukifunga, fanya kwa ajili yake yeye. Fa inna naqiba basir, kastamu waona hii ni feki na hii si feki. Sana na ubaya hawahongeki. Hiyo ndio ubaya sasa, hawahongeki kwa sababu umuhongao si ana tamaa, hana tamaa. Siku zote umuhongae ni ule anaotamaa. Maana mtu ambaye alikuwa hana tamaa ungeweza kumuhonga, lakini hawa hawana tamaa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, hakikisha ukifanya fanya uwe na makini katika kufanya, fanya kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam amfundisha huyu kuhusu hii safari, na safari yataka zawadi, na zawadi ni hiyo takwa, na takwa umeambiwa wewe utaipata kwenye nini? Kufunga. Ndiyo natija ya kwanza, alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil Wal istidadi liyaumi rahil, kujiandaa hii siku ambayo kwamba sisi tutaondoka hapa. Wewe utaondoka, utaata nini kwanza? Liulize swala kabla umekwenda, utakwenda kukuta nini? Kwanza umeata nini? Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, ayyukum malu warathatihi ahabbu min malihi, nani katika nyinyi apenda sana mali ya warithi wake kuliko mali yako wewe? Ya Rasulullah, swala gani? Yani mimi nipende mali yatakuwa kuwa ya warithi wangu na haya yangu, yapi uyapendao? Mtu akuulize, bwana, hii milioni 1 ni yako, hizi milioni 30 za warithi watakao kurithi wewe, ipi utakazo kuzipenda? Ha? Milioni 1 yako na hizi 30 za warithi wako, hata tusinene milioni 1, shilingi 1000 ni yako, na hizi milioni 30 ni zatakao kukurithi kwako wewe, bora ni ipi? Ha? 1000. Kwa nini ukaipenda 1000? Ile milioni 30 kwa sababu ni yako. Sasa mtu utasikia mimi nazo bwana milioni 30 kwenye benki zako, na wewe hivi sasa umetoa 1000 ukampa mtu miskini, bwana futari yako hii. Sasa wewe ukahesabu zile milioni 30 ni zako na hii 1000 wahesabu, imeshaitoa, kumbe hii ndio yako, zile bado haziyawa ni. Sasa Mtume swalla sallam awauliza, baina hii 1000 na zile 30 wapenda ipi? Masahaba akamwambia kila mmoja, ya Rasulullah, apenda ile ambayo kwamba ni yake. Akamwambia basi fa inna malaka, mali yako, ma tasaddaqta, kile ulokitoa sadaka kile ndio chaitwa ni mali yako. Au akalta fa afnaita, au ulikula ukamaliza, kile ulikula ndio mali yako. Lakini useme nina gunia zima liko store, bado si lako. Yoweza ukafa ukanena toweni siliko lile gunia store, wewe ulikilisabu lako tena, umwambia hey, hakuna mtu kulidaradara lile ninalitoa huko, ule ni mtele baba, si mtezo, nitaka mwenyewe tu mpikiwe uji. Maanake kuna watu wataka kuna chakula nchao tu, hawataki mwingine wakidare. Makosa, makosa haya. Au labista fa ablaita, au ulivaa ikatakalika, yani ikawa haiwezekani tena kuvaliwa, sasa yastahiki kupigwa deki. Yani nguo umeivaa, unaona sasa kama mimi hizi nguo mimi sasa hivi nitasema hii kanzu yangu, sawa, si nitasema hii ni nini, kanzu yangu, lakini hakika hii si yangu. Mimi nikifa sasa hivi hii kanzu ni ya warithi wangu. Tena katika makosa tufanyao, ati yule akupendao huyu ana makasi akakata. Hey, mali ya watu hiyo, usijikatie tu. Hii kanzu yatakiwa nivuliwe kwa uzuri. Kuna wanangu mimi tena, mimi wanangu wengine hawayabalighi bado, ni mayatima, huwezi hata kuomba ruhusa, ngao kisha ukamwambia bwana, mtanisamehe ile kanzu ya babako nilikukatia. Hata kwambia haina neno anko. Ngojea paka abalighi uje tena umwambie bwana, mimi siku ile alipokufa babako mimi ndo nilolirarua ile t-shirt. T-shirt ya watu bwana, usione umevaa t-shirt imekupendeza, hujue bado haiyawa yako. Samahani, alovaa t-shirt siampige yeye mfano, nimesema tu kama mimi nimepiga mfano wa kanzu, maana yake wenye t-shirt huona ujiangalia. Si akwambia utakufa na hiyo t-shirt. Umeona Mtume swalla sallam atuwekea hapo wazi, kile ulokivaa ikawa hakitumiki tena, ndio kile kilikuwa chastahiki kuitwa ni nini? Ni mali yako. Sasa kabla wewe hujaangalia hoko nini, angalia huku umeata nini. Ni wangapi wameata vitu wajuta sasa? Wallahi kuna watu wameata vitu wajuta. Wajuta kwa ndia mbili. Wajuta kwa ndia kwamba kwanza wao hawakujitangulizia, ya pili kwamba waliowatia walikuwa hawastahiki kuatiwa. Mmenifahamu hapa? Wajuta kuwa wao hawakujitangulizia kile kitakiwacho. Hili ni la kwanza. Pili, kuwa waliowatia hawastahiki kuatiwa, ni wabaya sana. Yule bwana mmoja alikuwa na mtumishi.
Akimfanyia shaka, alikuwa akimtumikia kama mwanawe kuanzia ni mdogo. Sasa huyu mzee, mtu mzima amekuwa mtu mzima, akamwambia, mimi hii ni nyumba yangu, nataka nikuandikie wewe, nikifa hii nyumba iwe ni yako. Akamwambia, kwa nini uweke taa nyuma ya maungo yako madamu wewe waweza kuweka taa mbele yako? Kwa nini taa uiweke nyuma na wewe waweza? Wasema mimi nikifa nataka nikuandikie hii nyumba, nikifa nikuandikie iwe ni yako. Manake madamu waweza kufanya kheri kuanzia sasa, kwa nini useme nifanye baadaye ndo kujiwekea taa nyuma na wewe waweza kuweka taa mbele? Sababu ukisema namna hiyo, wewe waweza ukafa kabla hujaandika. Lakini nilikuwa nimetamani mimi nifanye. Wataka kufanya kheri, fanya sasa hivi. Amua tu wewe ufanye hiyo kheri. Sema mimi nataka nifanye hili jambo baada ya mimi kufa. Wamelikubali warithi wako sawa, hawalikubali imekuwaje? Wajua wewe katika sharia ukiandika kitu chochote kwamba hichi ni baada ya wewe kufa, ni 1/3 katika mali yako, 1/3 peke yake. Inaozidi 1/3 ni wale wanaokurithi wana haki kusema sawa na wana haki kusema si sawa. Uko hai waweza kutoa chochote, na haya masala muhimu sana. Mtu kwa chake haulizwi. Mimi niko hai, midi hapa kidogo nisimame. Mimi niko hai na nyumba moja tu, na watoto wanne, na gari moja. Nikasema hii nyumba na gari nimeliandikia msikiti, watoto watarithini? Kuna makosa katika sharia? Sina makosa. Sasa watoto watarithini? Kwani wewe Mungu ameshakwambia kwamba ukizitoa hizi upati tena? Ha? Mimi sasa hivi, mimi hivi sasa nina nyumba moja na watoto wanne na mke, na mpige mfano, ni mfano, na wake wanne, ni mfano na wake wanne, sawa. Haya, nimeandika hii nyumba na hili gari nimelipa msikiti. Kuanzia sasa, sio nikifa, asikiza Kiswahili, sikuwa nikufa. Kuanzia sasa hii nyumba ni wakfu ya nini? Ya msikiti. Kwa uhai wangu mimi na mzima, mimi siko kwenye maradhi ya kifo, mimi mzima. Je, yasihi haisihi? Yasihi, yasihi. Sasa kisha watoto watarithi nini? Kwani wewe umeambiwa na Mungu kwamba mimi basi ndo sitopata tena? Mimi nimetoa kwa ajili ya nani? Ya Mungu, si ndio? Si uzito kwa Mungu. Mimi sikufanya hili ni kwa lengo la kuwa nataka kuwakosesha warithi. Mimi nimefanya na kwa lengo nataka kujipelekea kheri. Kwani mimi hii nimerithi hii nyumba? Mimi babangu amekufa sikurithi chochote. Na watoto nikapata nyumba. Kwani Mungu aliweza kunipa mimi bila kurithi, hawezi kuwapa watoto wangu bila kurithi? Ha? Masahaba Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ni wakati wake ilikuwa ndio mfalume, yani ndio Amirul Mu'minina. Aliulizwa, wewe wafa, watoto wako umewatia nini? Wewe wafa bwana, watoto hawa umewatia income gani? Akasema nimewatia ucha Mungu, yani kumuogopa Mwenyezi Mungu. Wakiwa wao watamuogopa Mwenyezi Mungu, fallahu yatawalla salihin. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema Mwenyezi Mungu huwatawalia mambo ya wale ambao kwamba wao ni wacha Mungu. Ikiwa wao si wacha Mungu, yani kuwatia watu, kuwatia mirathi watu ambao kwamba hawamchi Mungu, yani kuwa promote, manake kwa lugha sasa, kwa nini kuwa promote watu ambao kama alikuwa vuta bangi tu akazenge na brown sugar sasa, si ndio maana yake, au sio? Ikiwa wao ni wenye kumcha Mungu, basi Mungu hawa, fa inna Allaha yatawalla salihin. Hii ni aya ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu huwasimamia watu ambao kwamba ni wema, huwasimamia mambo yao. Mimi nimehakikisha tu kuwa watoto wangu ni wema, ndio muhimu, lakini kuwa nitawatia nini baada ya kufa si muhimu, kwa sababu ikiwa nimewatia ucha Mungu, huu ucha Mungu utawasaidia wapate kila kitu. Na ikiwa si wacha Mungu wao, haina haja mimi kuwatia watoto si wacha Mungu kuwatia mali.
Kwa hiyo wewe kwenye uhai wako unapotoa mali yako ukampa mtu, ukampa msikiti, ukampa madrasa, ukakipa kitu chochote ambacho kwamba ni cha kheri, tutakwambia umefanya kheri. Lakini umekimbia mirathi. Nimekwambia mimi nimekimbia mirathi, nitakachokikipata watakirithi wao kama nilivyopata hichi. Lakini wewe tena sasa hivi miaka tena 53, kwani Mungu alokuambia humpa mtu kwa miaka fulani ni nani wewe? Kuna kanuni gani kwa Mwenyezi Mungu ulioiona imewekwa kwamba mtu hapati ila akiwa kijana? Ni wangapi wamepata uzeeni? Hujaona wewe? Wameanza kuzeeka ndo akawa matajiri. Ingawa raha utajiri ukuilie bado ukali kijana, usio? Sasa umefika nyaka wewe 70, 80 ndo Mungu amekufungulia. Si makosa, lakini wewe mwenyewe hutozifurahikia. Hata ukaambiwa sasa wake wanne waoe kwa mpigo, ya wapi tena? Hoyo moya basi wewe mpaka uswali tahajudi, hata umuombe Mwenyezi Mungu akupe msaada na muawana. Tena si Mungu tu, baada ya kuomba Mungu kuna na tembe fulani utie na taya kwa yu raha upate bado. Naona angalia Mtume swalla sallam amesemaje? Afdalu sadaqati an tatasaddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha alfaqra. Sadaka bora ni utoe pale bado wewe ukali kijana mzima, waogopa umaskini. Lakini ukiwa ukishakuwa mtu mzima hapo huwa tayari ile nyumba basi andikie msikiti fulani, ile nyumba andikie maimamu, ile hakuna waandikiao maimamu, ni mfano tu. Maimamu huandikwa kuswalisha basi. Ile nyumba andikie mayatima, ile nyumba waandikie wajane. Ewa. Ukiwa mzee utatoa tu hizo masala. Hii ni sadaka, lakini uweko kijana bado wewe ngangari, hapo ndo utoe sadaka. Wewe kwanza umewahi kuona vijana wakitoa wakiweka wakfu? Wewe niambia, ushawahi kuona mtoto ameweka wakfu? Ushawahi? Na ndio Mtume alionena ataka ujanani wewe yafanye haya. Lakini mashallah wewe ukija kusikia wakfu utasikia wakfu ya mtu fulani aliyeka lini? Aliyeka miskini ilikuwa kama bado siku mbili kufa. Maana alikuwa tayari akhiru tarawih, huanda witri sasa. Lakini ni sadaka Mungu hikubali. Lakini sadaka bora utoe bado wewe ukali nini? Mzima. Kwa hiyo mwenye kutoa sisi tutamwangalia alipotoa haya mali, alitoa ni mzima au alitoa ni mgonjwa? Kama ni mgonjwa alikuwa kwenye maradhi aina gani? Kuna maradhi mtu hujulikana haya akishikwa ndio endao, hakuna tena kurudi nyuma. Manake ni gari hushuka mlima na haina breki, unatamani itasimama? Kuna maradhi ni gari hushuka mlima na haina breki, unatarajii itasimama hiyo? Haya maradhi yajulikana, ingawa ya uwao si maradhi, lakini kuna maradhi katika sharia huitwa ni maradhul maut. Umefahamu? Pale akiweka tutamwambia astahiki thuluthi ya mali, one third katika mali yake. One third yani ni mali yote yagawanywe sehemu tatu, ile moya katika tatu ndo afaa kupitishiwa ile wasia wake. La, sio wasia hii, ni kutoa kwenye uhai wake. Ama wasia awe mzima asiwe mzima, awe maradhi, yani awe maradhi ya kufa asiwe maradhi ya kufa. Wasia ni kuandika kitu kitumike baada ya wewe kufa. Hii ya maradhul mauti ni mimi mzima hivi sasa niseme bwana, hii nyumba ya Shibu, lakini mimi niko kwenye ugonjwa, tuta thuluthi ya ile nyumba ndiyo ya Shibu, ibaki yao si ya Shibu, haihusu Shibu, haihusiani. Tutaka tutofautishe baina ya wasia, ambao wasia kizungu huitwa nini? Will, si ndio? Wasia huitwa will. Will ni kwamba mimi nikifa, mimi nikiondoka, mimi Mungu akinikhtari, ile ni will, ile ni thuluth pia moja kwa moja. Lakini hii haitumiki mpaka wewe ufe. Hii si will, ni hivi sasa bana, tafadhali wanangu, tafadhalini. Nini baba? Hii nyumba nimeitoa ya Shibu, ule imekata roho. Hakunena nikifa hii nyumba ni ya Shibu, ameitoa kuanzia sasa, lakini alitoa wakati wa yeye uko kwenye process ya kufanya nini?
Ilikuwa bado kutia saini tu, lakini ameshaanza process, au sio? Pia hapa tumwambia yastahiki wewe kutoa ni nini? 1/3. Tufahamu vizuri hapa. Sio babako amekuita akwambie mwanangu, kama wanipenda mimi hili jumba la mayatima, mwambie sawa baba, akifa nyumba ina flati ngapi? Ina flati 9, 3 za mayatima, 3 nzenu. Sema lakini babako ansema wazi. Aliposema ilikuwa kwenye maradhul maut, na kwenye maradhul maut huruhusiwa mtu kutoa 1/3 peke yake. Kama alitoa vile alivyosema Mtume, anta tasaddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha alfaqra, halas, hakuna kuweza kumuingilia, ametasarrafu atakavyo. Kama kweli wewe ataka kutoa, toa sasa hivi bado mzima, sema kila kilioko nyumbani, TV, firiji, sijui nini, mimi nitaandaa pia, sawa, hata lile duka langu mmelitoa sadaka, sawa sawa. Umeona? Hapo hakuna weza kukuingilia, hakuna 1/3, ni zote zitakwenda na mai. Lao ukanambia ustadh, nyumba yangu na kila kilioko ndani mimi nitamtoa yule mke wangu tu nchako, basi mimi jazakallah khair, kitoka hapa ni yao kwako. Sema watoto sasa, mke wangu, utajipanga wewe, utalala nao msikitini, utakwenda kuzengea barabarani kulala, hiyo ni khiari yako. Wala hatuwezi kumwambia lakini sasa basi huku si ye mwenyewe ana itikadi kama Mungu aliweza kumpa hizi na zingine. Unajua kuna watu wana itikadi bwana, jamanini, usione kwamba wewe waogopa, nikikosa hii nitapata wapi? Kuna watu hakuna hilo. Kuna watu itikadi yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kama vile alivyonena Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud yasema ukitaka kujua anayemtawakali kwa Mwenyezi Mungu haki ya kutawakal ni kuwa kile ambacho ni chake kilikuwa kwa Mwenyezi Mungu ana hakika nacho kuliko hii senti iliyokuwa mfukoni. Yaani wewe ukimuuliza, we bwana, hizo za mfukoni ni za nani? Mwambie sijui, nikizitumia nzangu, ikiwa sikuzitumia zitakuwa si zangu. Zako nzipi? Zangu ni zile alioniandikia Mwenyezi Mungu nizitumie, sijui ni zipi. Yaani yeye ana hakika zaidi na kile kilioko kwa Mwenyezi Mungu ambacho Mungu ameandika hichi ni chake, ana hakika nacho kuliko kile kilioko mfukoni. Sasa mtu kama namna hii kweli anayekuwa na thika na Mwenyezi Mungu akitoa hana wasiwasi, sababu ayua kama mimi nimeweza kutoa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kunipa badali. Kwa hiyo alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil walistidadu liyaumi rahil, kujiandaa siku ya kuondoka. Kwanza umeata kitu gani? Pili, umetanguliza kitu gani? Angalia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aya yasomwa kila Ijumaa ili ikukumbushe wewe ukirudi nyumbani fikiria sana. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, msipumbazwe, yasiwapumbaze nyinyi mali yenu na watoto, mukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mukajisahau nyinyi kwa Mwenyezi Mungu. Sababu zitu ziwili hizi ndo sababu kubwa ya kukusahauzisha wewe Mungu au kujisahau wewe kwa Mola wako umefanya jambo gani? Mali na watoto. Waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Sasa chenye kuweza kukusababisha wewe usiingie katika hasara, wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni mloruzukiwa. Una elimu, toa elimu. Una fikra, toa fikra. Una mawazo, toa mawazo mazuri. Min qabli an yati ahadakumul maut, kabla hamujafa. Sababu anayekufa kawaida yake huwa ana wimbo gani au wimbao? Fayaqula rabbi, kila anayekufa huwa wimbo wake ni hunu, rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, lau na mimi ungenichelewesha hii Ramadhani hii ya mwisho tu, Ramadhani hii tunge ya Rabbi, kama uliniweka na mimi kamaliza tu ya Rabbi, basi nga hizi weekend. Ule alokufa yeo hutamani basi ya Rabbi angalau hii weekend tu. Kwani wewe hiyo weekend unataka kufanya amali gani? Fa asaddaq. Ha? Unataka kufanya nini? Fa asaddaq. Unataka kutoa sadaka? Hilo tu ya Rabbi, ukanichelewesha na mimi Jumamosi Jumapili nikaweza nikatoa na mimi sadaka. Kwa nini utake kutoa sadaka? Wa kun minas salihin. Sababu ni ukitoa sadaka siku zote huwa katika wema.
Kwani wewe ulikuwa huyui? Kwa siyui ya Rabbi, nikiambiwa lakini nikiona ni story tu. Toa sadaka, toa sadaka, nikiona story tu. Hakika walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mungu haicheleweshi nafsi. Umetoa, umetoa. Huyatoa hakuna tena nafasi. Toa. Wallahi haya maneno ni wengi wayanenao. Toa. Naam? Nasema ni kweli. Haya toa basi. Toa. Haya maneno ni mengi, wengi wanaoyanena maneno kama haya. Na mzee amenikubalia, ameniambia ni kweli haya maneno. Wallahi tutoweni jamanini. Hakuna kitu mtu anatakachokitamani kama alikuwa ametoa. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Tena mimi nataka niwatanabahishe nimalizie darasa. Umuhimu wa kutoa. Jamanini, waliokwenda umra, watu waenda umra Ramadhani, Mungu awabarikie. Lakini siku moja kuna bwana mmoja alikuwa kwa Bishr bin al-Harith. Huyu ni mcha Mungu mkubwa. Akamwambia, bwana, mimi nimeazimia kwenda hija. Hija na umra ni zitu, ni ndugu hawa. Huyu amezaliwa mwanzo, huyu akazaliwa wa pili. Tumbo moja wampata. Mimi nimeazimia kwenda hija, waniamrisha jambo lolote. Kama wewe umeazimia ukaya kwa shekhe ule unayemwamini, shekhe, niombea na mimi Mungu, na kama kuna wasia wowote wataka kunipa nipa. Watu zamani walikifanya namna hiyo, lakini siku hizi hakuna tena. Mwenyewe ameazimilia, twende tu. Sasa mimi nimekuya kwako, nimeazimia safari ya kwenda umra, una wasia wowote wataka kunipa? Akamuuliza, ni ya faradhi au ni ya sunna? Akamwambia, la, ya faradhi nishakwenda kufanya. Oh, kwa hiyo hii ni ya sunna. Akamwambia ya sunna. Akamwambia, wataka kwenda ishtiyakan, kwa ajili watamani, au tashawufan, watu wakuone kwamba na wewe henda, umefahamu? Au kwa lengo gani? Au kwamba umeitamani nyumba ya Mwenyezi Mungu? Akamwambia yote yote nayataka. Nataka nipate radhi za Mwenyezi Mungu, na nataka pia na mimi watu waniue kwamba na mimi henda hija pia henda na umra. Akamwambia, ikiwa utapata radhi za Mwenyezi Mungu, mwanzo akamuuliza, kam a'adatta minan nafaqa, pocket money yako ni ngapi? Akamwambia 2000. Kwa sasa tunene dola 2000, sawa? Maana kunena 2000 usinene ya Kenya utakula nini? Dola 2000. Akamwambia, je, ikiwa hizo dola 2000 utaweza ukati hapa hapa nyumbani ni kuamrishe jambo ulifanye, na hakika utapata hizo radhi za Mwenyezi Mungu bila kwenda Maka, uko tayari kufanya? Ha? Maana ukitaka kujua dalili ya mtu neno hakulipenda, ha? Hukuuliza kama hakusikia. Hii ni dalili kubwa. Mtu kiwa neno hakulipenda, ha? Hiyo maana yake hukusikia au hakulipenda. Ikiwa si wewe atakwenda umra kwa ajili ya kupata radhi za nani? Si ndio? Si wataka kupata msamaha Mwenyezi Mungu, si wataka kupata radhi za Mwenyezi Mungu, si wataka kuangaliwa na Mwenyezi Mungu, si wataka. Ikiwa utaweza kupata hii hayo yote uyatakao Maka uyapate hapa hapa, lakini hizo dola 2000 ni kuwekeze namna ya kufanya, na wewe hutoondoka, huna haja kusafiri, na thawabu zote zile utakazokwenda huko utazipata hapa hapa, guarantee. Mwambia ni kweli, lakini mimi roho yangu yataka kwenda. Bishr ibn al-Harith akamwambia, kawaida mali ya haramu Mwenyezi Mungu amekataa, mali ya haramu lazima yafe kwenye haramu. Pengine mtu anaweza kuniuliza, haramu enda hija, enda hija tashawufan, apate kuonekana ni sawa, watu wapate kumtaja ni sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapendi mtu atoe kitu kwa ajili yake yeye, kwa sababu pale ungemlisha maskini. Kwa hiyo kulisha maskini ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hubadilisha katiba yake kwa jambo lile. Mwenyezi Mungu hapendi kufadhiliwa. Yaani umfadhili mja wake, umfadhili mja wake, basi na atafanya ndia yoyote na wewe akufadhili. Hapa tuliwahi kuelezea kisa Nabii Allah Suleiman alikuwa harusi. Harusi bwana, tuna harusi ya nani? Ya kibabu. Haya.
Afadhali bwana huyu. Sasa Nabii Allah Suleimani alikuwa siku zote uketi saa 10 kwenye kahawa, uketi na Israeli pamoja, waketi pamoja. Yaani wewe fikiria iwe maskani yako Israeli huya. Bas nahutia story akamwambia, bwana kesho nimealikwa harusi na nani na kina fulani. Ah, usende. Kwa nini bwana? Mimi kesho mmeambiwa nende nikamtukue roho ule bibi harusi. Ah! Sasa wewe ukenda kule kutakuwa hakuna cha harusi, mambo ni ya nini? Nkilio. Tena nimeambiwa pale wakati wa harusi ndo nende nikamtukue. Ah! Nabii Allah Suleimani Israeli amemwelezea kuna zaidi ya hapo. Kwa hiyo mimi naweza kukwambia bwana ule fulani bwana ndo hutuata. Ukafa wewe au sio? Mangapi walimhesabu mtu uendao akaenda yeye? Lakini sasa Israeli akwambia swa hele wewe swawirisha wewe nyumbani kwako, Israeli akwambia bwana yo ukaenda dhuhuri ukirudi msikitini mimi kungojea ni ya kutukua roho, utanena yeo sitoki mimi msikitini. Hata ukaambiwa hiyo ukapigwa simu, bwana uko niko msikitini. Nina haja na wewe, na juzu muhimu nitaka kuzimaliza. Kwa afadhali yoni aye kunitukua. Wallahi lau mtu akapewa aye msikiti, ukitoka nyumbani muone mtu amevaa nguo nyeupe akwambia yo ukitoka darasani, Sheikh endelea. Unataka darasa limalizike. Sasa Nabii Allah Suleiman wale jamaa wamemwalika wakamwambia bwana ukija bwana mahala fulani tumekuwekea chakula chako. Nabii Allah Suleiman akaona mimi sitokwenda. Ya nini nitakwenda mahala kuna msiba? Siku ile ya harusi alikuja maskini mwanamke mtu mzima ile nyumba ya harusi, akapambana na baba ule wa harusi, akamwelezea hali, mimi nina shida kadhaa na kadhaa, mke wangu mjamzito, watoto wangu hivi hivi. Yule baba akatukua pesa ambazo kwamba walikuwa wamepanga kufanyia sherehe kubwa ya harusi, akampa ule, akamwambia nenda kafanyie shughuli yako, sisi tutaangalia jambo jingine. Yule mama yule alokuja kuomba ule msaada akawaambia, Mwenyezi Mungu atawapa furaha kama mlivyonifurahisha mimi. Mwenyezi Mungu kwa kuona wale wameweza kumsaidia, maana nyumba ya harusi ndio ukaombe kitu upewe. Hey. Sisi wenyewe bwana tuna shughuli. Wao zile senti ndio za kufanisha, hawayu kumbe sadaka ndio za kuifanisha ile harusi. Na ni watu wingi huona uchawi ndio wenye kuwapelekea biashara yao badala sadaka. We hakikisha sadaka, sadaka, sadaka. Wakampa ule sadaka. Nabii Allah Suleimani alipanga hende harusini kwa sababu Israeli ameshampa oda kwamba kesho enda kufanya nini? Enda kuichukua ngoma kwa jumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitakabali ile dua, dua ya mtu aliokuwa maskini dhaifu, amefarajiwa, akawa muomba ya Rabbi, kama walivyonifariji mimi wakanipa furaha, na mimi nakuomba ya Rabbi uwafariji na uwape furaha. Sasa Mungu aweza kuwapa msiba kweli kwenye harusi? Mwenyezi Mungu akabadilisha ule kijana ilikuwa mbakufa asife. Sasa Nabii Allah Suleimani hakwenda. Saa 10 ule babake bibi harusi akaya, niye bwana wewe hukuja harusini? Ha? Nabii Allah Suleimani ifanya kama amesahau harusi. Si ulikuwa amealika harusi bwana, harusi ilikuwa nzuri sana bwana. Kumetezwa hapo hata kumaliza. Kulikuwa mambo. Sasa Nabii Allah Suleimani hawezi kumwambia hakuna kifo. Namwambia yeye hakuna kifo. Lakini akanena, mbona Israeli imenitia choo cha kike leo? Huyu Israeli mambo gani sasa tumekuwa fanya dhihaka mimi na yeye? Akamsubiri sasa Israeli, amekuwa na hamu na Israeli sasa haya. Israeli alipokuja akamuuliza, we bosi, maana mambo gani haya? Mimi umeniatisha mimi wenye harusi bwana, amenialika kwa hima. Wewe kisha umeniambia mimi nsende kutatokea kifo, hakukutokea chochote. Akamwambia ni kweli hakukutokea chochote, lakini kulikuwa kumepangwa. Akamuelezea ile kadhia. Ilikuwa Mwenyezi Mungu amepanga hili, lakini kwa lile sikitiko la wale kumsikitikia wale nyumba ya harusi kumsikitikia ule maskini, na ile dua ya maskini, Mwenyezi Mungu na wao akawasikitikia, asiwape msiba wakati kama ule. Wangapi wallahi wangekuwa hawaendi umra, wakaenda wakawalipia wagonjwa dawa, wakawafariji wajane, wakawafariji mayatima, wakawafariji wenye madeni, wallahi wangepata zaidi ya zile wendao kuzipata. Bali wengine henda kazi ya bure. Sijakwambia mwewe, kila mmoja bali linsanu ala nafsihi. Lakini kama kweli wewe walikuwa wataka thawabu na radhi za Mwenyezi Mungu, wasaidie hawa. Kuna watu majirani zake Kuna watu katika familia yake hawapati futari, na yeye ule ukata tikiti enda zake umra. Wewe takarati za Mwenyezi Mungu ziko hapo, ziko hapo. Simamia, angalia majirani zako, angalia marafiki zako, angalia wazazi wako. Wengine hata wazazi hawaangalii, wao watakwenda zao show off, waenda kwa umra wapige wakula selfie, sio? Niko kwenye Alkaba hapa. Basi utakuwekwa kwenye Alkaba tu, hutokuwa kwenye radhi za Mungu. Kwa hiyo muhimu, fa asaddaqa, fanya sadaka. Sadaka ndio itakayokufaa kesho. Mfute mwendani wako matozi, mfute mwendani wako ana hamu, ana ghamu. Wallahi saizi kuna watu kule maspitali haiwatii dhiki yale maradhi walionayo, dhiki watiao ni ile bili watakao kuilipa ile bili. Yani akiambiwa kesho inshallah utashuka, maradhi pressure zidi kupanda, kufikiria atashuka iye. Na hospitali hakuna sikitiko, hawaangalii kwamba huyu miskini hana uwezo. Tukimwambia hii bili hii, badala ya kuwa alikuwa una sukari tutamtumbua na nini? Presha, tumbukwa na presha, tumbukwa sijui na nini, shauri yako. Alikwambia uye hapa. Basi msaidie. Wallahi nenda kule ukasaidie watu walipie. Na wewe Mwenyezi Mungu akujazie kheri. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.